Kitunguu saumu ni mojawapo ya tiba ambazo zimetumika kwa muda mrefu kwa magonjwa mbalimbali. Ni tiba za zamani sana na ina faida yake, lakini pia kuna tahadhari ambazo nitakupatia kwenye hii video. Kitunguu saumu ndani yake kuna viambata ambavyo vinasaidia kutibu magonjwa, kwa mfano kama magonjwa ya bakteria, kwa sababu ni antibacterial, lakini pia ni antifungal. Ipo kwenye kundi la vitunguu vingine kama vitunguu maji, lakini kwenye kitunguu saumu kuna vitu vingine ambavyo ni special. Sasa matumizi ya kitunguu saumu yanaweza yakatumika kwa kunywa, lakini vile vile yanaweza yakatumika kwa kupaka. Na katika video hii specific, kuna ile tabia ya baadhi ya wanaume kupaka kitunguu saumu kwenye uume kwa ajili ya kuongeza ubora wa ufanyakazi wa mashine au kuongeza ukubwa au kuongeza uimara na utendaji kazi wa mashine. Sasa nataka nizungumzie kuna madhara yoyote ya kufanya hivyo au kuna faida tu au kuna tahadhari gani ambayo unaweza ukaichukua ili uwe salama, kwa sababu ile sehemu ni nyeti na ni sehemu ambayo ni laini, inahitaji kuwa gentle. Unaweza ukatumia kitunguu saumu kwenye mashine, je, kupaka, kwa sababu inaweza ikaongeza ikaboost circulation, kwa sababu tunafahamu wanaume ni damu kuzunguka. Damu inapokwenda kuzunguka vizuri ndivyo ambavyo mwanaume anakuwa rijali zaidi. Sasa kitunguu saumu tumeona kwamba katika faida mojawapo inaongeza kuzunguka kwa damu, inafungua mishipa ya damu vile vile. Je, unapokuwa unatumia moja kwa moja kwenye kupaka, inaweza kukuletea faida? Mimi nasema si wazo zuri kufanya hivyo, kwa sababu ile ngozi ya kwenye mashine kwa kweli ni mojawapo kati ya ngozi ambazo ni laini sana. Ni laini sana. Kwa hiyo unapokuwa unafanya vile, kuna uwezekano mkubwa ukaharibu ile ngozi, kuna uwezekano mkubwa ukaharibu zaidi pale mahali. Kwa hiyo si wazo zuri kupaka kitunguu saumu kule mahali. Of course kuna njia zingine ambazo unaweza ukazitumia kupata matokeo yale yale ambayo unadhani ungeweza kuyapata kwa kupaka. Njia ya kwanza ni ile ya kutumia zoezi lile la kukanda. Naweka link kwenye description hapo uweze kuangalia hilo zoezi. Ni zoezi zuri ambalo unaweza ukawa unalifanya kila siku mara moja na likakuletea mafanikio mazuri, kwa maana ya kuongeza kidogo upana, sio urefu kwa sababu upana ndio muhimu zaidi. Kuongeza kidogo upana na kuongeza uimara kama vile ambavyo kitunguu saumu unadhani kingeweza kufanya. Alafu vile vile unaweza ukala vyakula hai kama ambavyo nimefundisha. Naweka pia link kwenye description kama haujui chakula hai, kwa maana ya wingi wa mboga mboga, wingi wa matunda, kula vyakula vizima, achana na kula vyakula vimekaangwa kaangwa, achana na kula vyakula ambavyo ni junk, havina virutubisho, ili uweze kuwa mwanaume vizuri. Epuka hizi njia za shortcut za haraka haraka, zinaweza kukuletea madhara ambayo huenda yakawa muda mrefu na maisha yako yakawa ni magumu zaidi. Nadhani umejifunza kitu. Kama kuna swali unaweza ukaniuliza kwenye comment. Mimi naitwa Dr. Nature ama Dr. Yusuf, ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Karibu sana na Mungu akubariki.